Wachokonozi.
Nakwambia Waafrika tukiweza kujitoa kwenye udumavu wa akili, tukatumia uwezo wote tulionao, tumeonyesha sehemu chache sana.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Tumeonyesha kwenye muziki, tumetake over muziki wa dunia.
Yeah. Yeah, of course.
Tumeonyesha kwenye michezo, wana michezo mashuhuri, tumeonyesha hivyo vitu.
Mhm. Ya riadha na nini.
Kwa hiyo ina maana bado tuna uwezo wa kuonesha.
Mm.
Tumeonyesha kwa majemedari kama wakina Gaddafi, tumeonyesha wakina nani huyu mwingine, huyu mlimuua hapa kipumbafu, mlimfukuza kipumbafu hapa, Idi Amini.
Naam. Naam, naam, naam. Mm. Waliotaka ku take off Afrika na Sankara. Nani? Idi Amini.
Tumeonyesha kwa watu jeuri kama wale Idi Amini.
Kama wakina Idi Amini wazungu walichuchumaa.
Mimi kwangu Idi Amini sio mtu hatari, ni mtu anayetakiwa kuenziwa.
Mm. Wewe kwako.
Tena nadhani hata kwangu nitaprint picha yake moja, itabidi niende Uganda kutafuta picha yake, hata ya kununua nije niweke.
Acha hizi ambazo ziko mtandaoni, sio yeye yule.
Achana na hizo, nataka nipate original kutoka UG.
Sio yeye yule.
Kama kuna mtu yuko Uganda, jamani, una picha ya Idi Amini, niambie tafadhali niipate, nataka niiweke nyumbani, niwe nikiamka naiona hivi.
Mhm. Mm. Sasa mbona unataka kuwa adui na nchi yako bwana Tanzania?
Nchi gani?
Sasa unajua yule ni adui wetu.
Mimi sio raia wa nchi, mimi ni mlimwengu.
Eh. Okay. Una dini na walimwengu.
Mimi nadili na walimwengu, mimi sio raia wa nchi. Ndio maana nikifa sizikwi, nitachomwa, niwekwe baharini nisambaya, kila mkinywa mnaninywa.
Okay. Akia nani?
Sio raia wa nchi. Raia wa nchi ni mtu asiye na akili timamu.
Tunasema global citizen.
Naweza kuwa na utambulisho wa nchi lakini nisiwe raia wa nchi.
Sio raia wa nchi.
Yes.
Kwa hiyo unamaanisha Idi Amin Dada kwako ni mtu muhimu sana.
Ni mtu muhimu. Na hapo ndipo Waafrika wazungu wametufanya tumekuwa pumbavu kwa sababu tumekataa vitu vyetu hodari. Tumekubali mambo ya sasa mimi nawezaje nikamchukia Idi Amini alafu nimpende Yohana Mbatizaji?
Wapi?
Amenibatiza wapi?
Yaani kivipi? Eh?
Wapi mimi ananisaidia?
Yaani Paulo anakusaidia nini?
Paulo mimi ananisaidia nini?
Eh.
Mimi Musa wa Efeso wa Korinto mimi ananisaidia nini?
Waefeso huko. Eh. Eh.
Mtume Mudi mimi ananisaidia nini na jimama lake?
Eh.
Mimi nisaidie kitu.
Eh? Kwa kuna watu wanamchukia Idi Amin alafu wanampenda Yohana
Wanampenda Mudi na jimama lake Binani.
na Mudi.
Mimi huo muda nautoa wapi? Nimchukie Idi Amini naye muona kwenye picha nimpende Mungu ambaye simuoni? Mimi nitakuwa na akili kweli?
Simuoni.
Si unaona Afrika tulivyo wapumbavu.
Alafu Mungu sio Mungu ulioletewa. Akuwepo, kwani Mungu uwe mwaka 1800 hakuwepo hapa? Huyu Mungu
Mimi sijawahi kumsikia hata kwa babu yangu akiniambia kwamba yupo.
1800 hakuwepo, tumemkuta kwenye vitabu, kwenye vitabu. Ukitoa vitabu huyo Mungu hayupo. Ukitoa vitabu kuna kila mtu ana Mungu wake. Kila mtu ana Mungu wake.
Mimi Mungu wangu ni babu zangu.
Eh.
Ndio maana
Sasa huwezi kunilazimisha yule awe Mungu wako.
ukienda kwenye matambiko tunawatumia mababu wanne, mabibi watatu.
Eh. Kwa kabla ya dini
Mungu hapo hahusiki. Na majibu yanajibiwa immediately.
hahusiki kabisa.
Sasa mimi nahangaika na vitu.
Si ndio huyo sasa?
Ndio shida ya Waafrika tulioko nao. Hapo ndio wazungu wametuzidi. Wametufunga akili, wametufunga uelewa, na Waafrika wanaona wako nomo wanaishi. Hawaishi.
Kumbe ni wafu.
Waafrika ni kama yule mwanasesere anachezeshwa hivi.
Ah, wanamchezesha yule.
Hapo ndo tofauti yetu sisi ya wazungu na Waafrika.
Mm.
Sisi tuna uwezo ambao hatuufanyii kazi, wao wana uwezo duni ambao wanatumia nguvu kubwa kufanyia kazi.
Mm. Lakini tumesema tujadili maisha ya Afrika na Ulaya.
Yes.
Kwa tuseme kukua kwa miji mikubwa kama Dar es Salaam, Nairobi, Kigali, Lagos, ile miji mikubwa inakuwa ile kwetu ile ni maendeleo au ni nini?
Sisi miji ilishakuwa long time huku, long time ago.
Eh, kivipi?
Mali, si umesoma?
Mm. Yeah.
Yes, hizo kingdom zote Bunyoro, Sudani huko.
Ah, zimekuwa muda mrefu.
Sisi miji imekuwa long time.
Hakukuwa na magorofa lakini.
Yalikuwepo piramidi ni nini? Kwani ule ni mshono?
Ah. Ule sio mshono.
Sisi miji imekuwa long time.
Mm.
Tumepaa na ndege long time.
Eh.
Sisi hapa Tumefanyia operation watu long time. Tumejenga magorofa long time pale kijijini nilikwambia.
Eh.
Tuna pango pale sisi lina gorofa 10 na ngapi? 14.
Walijenga.
Wazee wamejenga. Teknolojia hii ya vita sisi tumeanza long time. Huko kijijini huko watu walikuwa wakivamia mishale inategwa tu inaenda yenyewe, hamna mtu kukaa hapo.
Mm. Mm. Afrika hii.
Kwa hiyo sisi tuko mbele long time, ni vile tu tumepuuza ukuu wetu tulionao.
Mm.
Umeona? Sisi mvua hatukuwa hatujua habari za global warming. Hizi global tumeletewa na mafala kutoka Ulaya.
Mm. Waongo hao.
Sisi mvua zinaletwa na miti na kuku basi.
Bas, sio ya mambo ya kutudanganya.
Unatudanganya eti global warming, ina warm nini?
Sasa mambo ya kutuletea magari na nini, yaani maendeleo pia.
Magari sio maendeleo, ni michezo ambayo ilikuwepo. Tulikuwa na farasi.
Yeah.
Magari hayajaja kwa sababu ya maendeleo. Magari yamekuja ili kumiliki watu. Unajua watu wanaweza kahisi magari ni maendeleo. Maendeleo ni kuwa huru, sio kumilikiwa.
Okay.
Kuwa na gari maana yake hujaendelea. Kuwa na gari maana yake umekuwa mtumwa kwa kujitakia.
Okay, ni mtumwa huru.
Kwa sababu kisheria hakuna mtu gari ni lake.
Kwa nini?
Kisheria.
Kwa nini?
Kwa sababu gari unapolinunua unalisajili TRA.
Okay, zile namba unapewa na Wao.
wanakupa wao. Kwa hiyo gari ni lao.
Na mapato.
Ndio maana ukiliendesha bila leseni wanakushika.
Leseni,
Bila bima wanakushika.
Sio lako.
Bila kulipia kodi wanakushika, ni lao, sio lako. Na ili ujue gari sio lako, nunua, chukua gari yako ambayo umenunua, litie petroli alafu ulichome, rekodi video, weka online.
Eh?
Ili ujue gari sio lako. Sasa usipokuwa na akili Mwafrika unaweza ukahisi gari ni lako. Kitu ni chako, ni farasi uliyemfuga nyumbani kwako, punda uliyemfuga nyumbani kwako.
Huyo ni wako.
Lakini sasa wahuni wamemonetize everything, wamemonetize humanity. Hadi punda na wenyewe unatakiwa umchukulie vibali. Kana kwamba walimzaa wao.
Nasikia farasi hauruhusiwi kumiliki hivi hivi.
Sasa hauruhusiwi kumiliki kwa sababu tutakumilikije? Lazima tukumiliki kwenye ushuru, kwenye kodi, kwenye faini, tukumiliki kwenye mafuta, kwenye service unazoenda kufanya tunakumiliki, tunashika ushuru. Lakini sasa ukiwa na farasi wako tutakumiliki wapi?
Ni ngumu. Traffic anakusimamisha, anatafuta nini?
Anakusimamisha na farasi wako wapi?
Anatafuta nini?
Kwa hiyo mambo ya kuleta magari sio maendeleo. Watu wengi wanadhani magari ni maendeleo. Magari ni umaskini. Mtu ambaye hajawahi kumiliki gari na tunaona gari ni mafanikio. Gari ni utumwa. Sio kwamba eti ni mafanikio kumiliki gari, wala sio maendeleo. Na hiyo ndio tofauti ya Mwafrika na mzungu. Wazungu sasa hivi wanarudi kwenye kuendesha baskeli Sisi tunapambana na magari.
kabisa. Na baadaye watarudi kwenye miguu, baadaye watarudi kwenye farasi.
Yes.
Baadaye watarudi kabisa.
ndiko wanakorudi, kwa sababu wana kampeni kubwa ya kufuga mafarasi. Na wameanza hiyo kampeni, wanafanya hadi yale mashindano ya mafarasi. Ni ili watu wawe na hiyo awareness kwamba pia tuna farasi. Sasa sisi huku hamna, sisi tunaona magari ndio fashion. Nikipimp gari yangu, nikinunua gari yangu fulani, nikiwatishatisha mnaona jamaa na mafanikio. Kumbe ni mtumwa aliyechangamka.
Mtu akiposti, oh, sasa hivi nina range, nina ngapi zimepangana pale ndani kwenye showroom yangu.
Yes.
Anaona yes, mafanikio.
Yes. Sisi ile tunaona ni mafanikio. Mafanikio ni kumiliki farasi.
Ndio mafanikio.
Yeah. Kumiliki farasi wako, umiliki punda wako, wewe una mafanikio. Maana nobody is owning your punda.
Na umiliki ng'ombe wako wa kutosha huko.
Yes. Ni kama sasa hivi Mwafrika akifuga kambwa keupe, ataona ana mafanikio. Wakati viumbwa hivi wazee wetu wamefuga long time wakuwa wanaenda kuwindia. Mtu anaye uwe na kambwa kako kama mzungu. Sisi tunatembea na mbwa long time, maana sisi ni wawindaji kwa asili, kwa hiyo lazima uwe na mbwa.
Kwa hiyo ndio tathmini ya Ulaya na Afrika.
Hiyo ni tofauti.
Tofauti.
Wenzetu wanatumia sana akili kwa sababu wana resources ndogo. Na akili zinawafanya waende mbele zaidi na haraka zaidi kuliko sisi.
Sawa.
Sisi vitu vingi tunafanya revision. Kila tunachotumia tunafanya revision. Wenzetu wameona hawana mashamba wakabuni space, na sasa hivi wanauziana viwanja space. Wameona kutalii mbugani wamechoka, sasa hivi wanatalii kwenye space. Sisi bado hatuna mtu anawaza kwenda kwenye space ya Afrika.
Hiyo ni mbaya.
Sisi tunawaza kwenda kushabikia matimu yetu ya mpira ya fuzu kwenda robo finali. Hivyo ndio vitu tunawaza. Nobody is thinking kwenda space.
Lakini hata mpira ni moja ya mafanikio.
Ni sawa, wanavyoona wao ni mafanikio.
Ni mafanikio.
Yes.
Namna moja au nyingine.
Kwa hiyo ni tofauti ya sisi. Unasema ni moja ya mafanikio, lakini sheria nyingi ametunga mzungu zinazotumika kwenye mpira.
Soka.
Yeah. Na siku hizi mpira sio kipaji tena. Ni programming ya darasani. Ndio maana huoni natural talent kwenye mpira. Yes.
Hiyo ni ngumu.
Na mzungu ni mjanja. Ndio maana pia ameingiza na betting kwenye mpira ili pia aendelee kucontrol mfumo mzima wa mpira.
Kabisa. Kwa sababu sasa hivi hata mpira unakosa ladha kwa sababu timu inaingia imeshafanyiwa program.
Yes. Timu zinaingia na matokeo.
Kwamba nyinyi jichanganyeni hapo, mkishajichanganya hapo mpigwe mbili. Kuna dola, kuna dola za maana hapo.
Si tunakula dau letu basi. Yes. Kwa hiyo mpira tena sio talent, it's a business. Na kitu kisha kuwa business ya mzungu basi.
Kimeshaanza kukoswa ladha.
Yes. Kwa hiyo wazungu wanatuzidi hapo. Wanajua kucheza na uchache walionao na wanajua kutengeneza hila kwetu sisi.
Okay.
Yes.
Naam, naam.
Na ndio maana sisi tunapopambana kuajiri wanajeshi, mzungu anatuletea viuatilifu, madawa ya kunywa, chanjo.
Okay.
Sisi tunajua wanajeshi wetu watatulinda. Ila hawatulindi, maana mimi sijawahi kuona supermarket wanajeshi.
Wanaolinda
wanaokagua makopo ya vyakula
hapo mpakani, I mean hapo bandarini na kwenye mipaka.
Sawa, watalinda bandari na mipaka, lakini sijawahi kuona wanajeshi supermarket wakikagua maziwa, maji. Tunauliwa huko wakikagua soda. We jana unaona yale maji umenunua, hataki kuyataja.
Yana ladha fulani ambayo yalikuwa mazuri sana kipindi cha nyuma ya maji.
Lakini sasa hivi wameshatia kemikali.
Yaani hazijachujwa.
Yes, hayana testi. Kwa ule ni ugonjwa. Ila hamna mwanajeshi amegundua hicho kitu kwamba kuna vinywaji ambavyo vinaua watu wetu. Na unasema tuna jeshi la wananchi, ni kweli. Lakini swali, je, wananchi wanafia wapi? Hujawahi kuona baa mwanajeshi anazuia mtu, bwana bia mbili zimekutosha, nenda nyumbani.
Nenda nyumbani.
Mtu anakunywa mpaka anaanguka, anatoka mangeu. Mwisho wa siku anakufa figo. Ujiona mwanajeshi yote amesimama kwenye duka akiuza sigara kwamba bwana sigara moja imekutosha, onyo ni hatari kwa afya yako, Sasa hiyo ndio tofauti ya Waafrika na sisi.
asimamie. I mean wa Ulaya.
Na wazungu. Wenzetu wanatenga hadi sehemu special za kuvutia. Sisi huku hata ukitenga mafala yawezi enda. Yanaona is normal.
Kwa kuvuta popote.
Wanaona ni kawaida.
Kumbe haitakiwi.
kwa sababu akili hatumii na anaona kama anamkomoa mtengenezaji.
Kumbe anajikomoa yeye.
Yes. Kwa Afrika wana matatizo sana wa Afrika.
I see.
Yeah.
Hiyo ni challenge, hiyo ni challenge.
Wasalimie.
Naam, asi shukrani sana.
Wachokonozi.